Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment. Leo hii tumekuja hapa nyumbani Pigi Magoe, si ndio? Tumekuja kumuona huyu hapa binti, kwa maana tuna kama siku tatu nne hivi hatujaonana naye, kwa hiyo tukasema sio mbaya sasa leo hii tuje hapa tuweze kuzungumza naye mawili matatu juu ya hali yake na kile ambacho tumekileta. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tulivyofika hapa tumemkuta mama yake akiwa anafanya fanya mapishi kidogo hapo, lakini pia yeye akiwa yuko ndani ametulia, tukaona sio mbaya sasa tumweke kati tuzungumze naye mawili matatu tujue nini kinachoendelea. Lakini nilipofika hapa nimekuta kanuna bwana, na nilipomuuliza kwa nini umenuna, anasema kwamba akicheka watu wanamsema, kwa hiyo bora anune tu, si ndio?
Ndio.
Wewe umeamua tu unune tu kwa sababu hata ukicheka watu wanakusema.
Eh,
Wakina nani hao?
watu wanao comment basi.
Wao umeziona wapi hizo comment?
Tumeziona tu kwa watu.
Watu gani?
Marafiki zangu wanakaa pale.
Akwambia mnaomba niangalie habari yangu nione watu wana comment nini.
Mm.
Wewe ulipoangalia comment ukakuta zinasemaje?
Sikuangalia zote, sema nyingine niangalia chache tu.
Chache ambazo ziangalia walikuwa wanasemaje?
Sikumbuki, lakini hilo ndo nilishika kichwani mwangu.
Ambalo
Hilo tu niliongea kwamba ni sijui nacheka cheka ovyo, basi ndio hivyo.
lakini si tulishamaliza pale, nikamwambia bwana huyu kwani akicheka kuna ubaya? Kwani ni dhambi kwamba ukiwa na matatizo afu unacheka?
Binadamu tupo tofauti.
Sasa mbona
Kuona unacheka akakuchukulia tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa mbona ndo utununie sisi, kwa nini usiwanunie wale ambao walikuwa na comment? Si ndo tumecomment?
Sasa mnanichukua video kila mtu anaona, kwa hiyo ibidi nile buyu.
Mikausho mikali.
Eh,
Haya bwana, vipi lakini wewe na mwanao mnaendelea?
tupo poa tu.
Upo vizuri kabisa.
Mm.
Na afya ya mtoto ikoje?
Hajambo.
Yuko poa na tatizo lolote?
Eh,
Na wewe kifua?
mimi niko poa tu.
Sasa hivi hakuna kubanji wala nini?
Mm.
Umepona?
Ndio.
Mbona hapa naona bado kama kuna vitu vinaendelea.
Vitu gani?
Sawa. Kila saa.
Eh, bado hakijakaa sawa lakini ndio hivyo. Mm.
Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Nzima.
Naona kuna mtoto wako wa mwisho.
Mziwanda.
Ndio anacheka naona raha. Anaitwa nani?
Natalia.
Natalia. Wa kike?
Wa kike.
Na watoto wako wote ni wa kike?
Hapana, na wa kiume mmoja.
Wa kiume mwingine yupo?
Yuko chuo.
Sawa, sisi tumefika hapa bana, tunashukuru pia tumewakuta mpo salama na hamna tatizo lolote. Pita tu. Umeona? Vipi lakini maendeleo ya hapa kwa pamoja kama mama?
Kiukweli namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Na pia naendelea kuwashukuru pia Watanzania wenzangu kwa mchango wao mkubwa sana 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 sana. Naomba Mungu aendelee kuwabariki. Na nyie pia kwa kazi mnayoifanya, kiukweli sina cha kuwalipa na sina maneno mengi ambayo naweza nikazungumzia yakachukua nafasi ya kazi mnayoifanya. Mungu mwenyewe ndo anajua.
Wewe na mwanao sasa hapa, nini kinaendelea? Hali ikoje? Maisha kwa ujumla kwa pamoja yakoje?
Kiukweli namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Mapungufu kama binadamu yapo ni mengi, unajua. Nafikiri wewe mwenyewe unakuja unaona, kwa hiyo siwezi nikazungumzia sana, ila mapungufu kama binadamu yapo, ila kwa kiafya na mambo mengine tunaendelea vizuri.
Labda sasa kama mama ungetugusia kidogo japo hata hili swala watu watazame, wanaotazama wafahamu, lakini pia na huyu binti atuambie kwa upande wake, alafu tuendelee na kwenye kile ambacho kilikuwa tumeplan.
Okay. Sijaelewa unamaanisha nini, labda unifafanulie vizuri nikuelewe.
Nasema hivi, kama kuna mapungufu yote ambayo labda yanakosesha furaha, yanakukwaza katika namna moja ama nyinginewe, unaweza ukatuambia pia, ili hata watazamaji pia wafahamu, ili tunapokuwa tunadili na mtu tujue tunadili na mtu aina gani. Kwa upande wako wewe, ambacho nakiona kigumu kinakuwa changamoto kwako ni kitu gani? Hasa kwa huyu binti ambaye uko naye.
Kwa kweli kwa binti, mimi kama mama, yaani ni mzito. Ni mzito wa kujituma shughuli za nyumbani kama mama. Na sijui kama wengine walivyonishauri wakaniambia kwamba labda ni utoto na nini. Sijui labda inawezekana. Ila yani bado ni mzito. Na nafikiri anahitaji sana ushauri labda kwa watu wengi au kwa watu wengine. Labda mimi ananichukulia kwa sababu ile nacheka cheka naye mama nini. Na mimi ujue sio msemaji sana. Nikiona mtu namwambia kitu mara moja mara mbili hawezi kufanya, huwa na take reaction nafanya mwenyewe. Ndio niko hivyo. Sijawahi kumlazimisha mtu kufanya kitu. Kwa Kwa hiyo nikiona namwambia mtu mara moja mara mbili hawezi, huwa anafanya mwenyewe. Kwa hiyo sijajua labda changamoto ni hiyo sana sana kwake. Yaani ni mzito. Labda akiambiwa na watu wengine anaweza kuwa ni mwepesi kidogo.
Sasa wewe ambaye umemtoa huko mtaani, umemsaidia, umefanya juu chini mpaka amejifungua, leo yuko hapa akusikilizi, unadhani kuna mtu wa nje anaweza akamsikiliza?
Wapo, inawezekana, unajua labda yawezekana mimi naweza kuwa nikawa naongea labda kwa ukali let's say, au sijajua. Si unajua au kanizoea sana, sijui.
Sasa
Mwingine anaweza akazungumza kama anamuelewa, anajua anatakiwa kufanya hivi, au akaongea naye kama rafiki au nini. Sijui. Unajua binadamu tuko.
ye hafanyi chochote, maana yake anaweza akakaa tu siku nzima asifanye chochote ama
Akiamua. Akiamua anafanya vizuri, anaamka, anafanya shughuli zote, anapika, anafanya nini. Akiamua hafanyi chochote.
na hata umwambie afanye.
Amka kumwambia we muda wa kuamka kaoge, muda wa kuamka kamogeshe mtoto, hivyo.
Ndio, yani mpaka umwambie hivyo ndo atafanya. Yeye mwenyewe binafsi hawezi.
Anaweza sema ndo mpaka aamue sasa, yani hivyo. Akiamua anaamka, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya.
Najua kwa sababu wewe pia kweli ni sio mwongeaji, ila mpaka umefikia hatua umesema, maana yake hichi kitu kimekuwa disappointed sana kwako.
Na yani unajua kuna baadhi ya marafiki zangu huwa wanakuja kwa ajili kumuona kufanya nini, wanazungumza naambia, wewe mbona huyu dada unafanya hivi unafanya, nikamwambia yule ni mtu mzima sio mtoto. Mpaka mtu ameshaitwa mama ni mtoto. Yaani hizo ni changamoto ambazo mtu unaweza ukazipitia. Labda mtu mwingine akimwambia anaweza akawa anamuelewa zaidi tofauti na mimi. Oh, unatakiwa unamwambia hivi, akiamka asubuhi afanye hivi. Nikamwambia mimi nimeshamwambia, mimi nazaa kwa operation. Watoto wangu sijawahi kulelewa na mtu, nalea mwenyewe. Nafanya shughuli za nyumbani kama mama. Napika na wengine wanaenda shule wakirudi wanatakiwa kula. Yote nafanya peke yangu. Yeye ndo mtoto mmoja.
Haja zako operation.
Na hajazaa kwa operation, amezaa kwa njia ya kawaida. And that's why nasema labda mtu mwingine akiongea anaweza akawa anamuelewa kwa wepesi zaidi kuliko mimi. Kwa kama mtu anakukwaza unamwambia hiki 1 2 3 4 5 mimi sipendi. Unafanya hivi unaenda wrong. Hebu jitahidi kujirekebisha. Vitu vya namna hiyo sio kwamba mkubwa huwa akosei. Mkubwa anakosea. Inawezekana kuna vitu namfanyia labda namkera. Awe straight, bwana mama hapa unanikera. Mama hiki unafanya sijapenda. Sasa hiyo hayuko hivyo. Sasa mpaka sometimes unajua kama juzi nilikuwa nimekasirika nikasema labda amejisikia vibaya, labda ameona mimi sikufanya kwa nia mbaya, yani nataka yeye apate msaada. Anasema sijui kuna rafiki zake, sijui rafiki wa huyo mwanaume wake walikuwa wanamtumia message, sijui wanampigia simu, wanamwambia umeongea vibaya, umeongea kwa mama mkwe, kwa hiyo wewe unavyofikiria unatengeneza nini? Mimi nikamuhoji, nikamuuliza wewe unamwangalia yule ambaye hakusaidii, unaacha kujiangalia wewe ambaye uko kwenye janga. Yeye yule yuko kwenye familia yake na maisha yake yanaenda vizuri, ana nyumba za wapangaji, atapokea kodi. Wewe unapokea nini? Hata kwenye hiyo asilimia ya kodi unapata nini? Bora angekuwa anakujali hata kusema ni Pampers au ni hata sukari kilo 1 unywe uji. Hakuna. Nakwambia naangalia watu wanasema mimi naongea vibaya, au nimeongea vibaya kwenye ile familia. Kaambia wewe uta choose opportunity. Wewe unataka kwenda huku, unataka kwenda huku, amua moja.
Na kwa sababu kwa namna hiyo pia unajua nakutengenezea uhasama kama anashindwa kwa upande wako.
Ndio hicho. Nikamwambia wewe unapoangalia ni wapi? Kama ni kwa faida yako au ni kwa faida ya nani? Wewe ndio utakuwa mwamuzi.
Kwa namna ambavyo mimi naliona hili swala ni kwamba yeye alitakiwa upande wako kwa sababu umemkuta mtaani. Kwa maana yake kila unachomwambia wewe ilitakiwa afuate kwa sababu haudhuruki na chochote, si ndio? Hicho ndicho ambacho nilikuwa nakiona cha msingi. Lakini pia tulishasema mwanzoni kwamba huyu bado ana mahusiano na yule mtu wake. Yaani kutelekezwa mtaani, kuzalishwa na kila kitu kwake sio kigumu. Yaani sio kizito cha kumfanya amwache yule jamaa. Na ndio maana bado anawasiliana nao na anaambiwa kila kitu na anasikiliza iweza kuwa. Kwa mfano kama hivyo nasema kwamba sisi kuja kwake iweza kuwa labda imemkwaza pia, si ndio? Hata kile ambacho alikuwa tulichokifanya kwake iweza kuwa bado hajaridhika nacho kwa sababu hakuona sababu ya sisi kuja. Alitegemea labda hili swala litaishia kwako tu, si ndio? Kwa sababu kama ingekuwa sio hivyo asingechukia. Labda turudi kwako, tuambie tu kweli. Mama yako kakukwaza kwenye nini mpaka unafikia tu unamchukia?
Wala simchuki.
Kwa nini sasa unamletea kisirani, anachokisema anakuwa jeuri, kiburi, akikwambia fanya kazi ufanye na ukiamua kutokufanya ufanye tu, kwa nini?
Hamna. Mbona kazi nafanya vizuri tu.
Sasa hapa kwa anakusingizia.
Mimi sijui kiupande wake, labda anaweza kaona sifanyi kazi, lakini kazi nafanya vizuri tu kama wengine. Naweza nikaamka asubuhi, kusema ukweli, kuamka asubuhi kumuosha mtoto waga ni jukumu langu mwenyewe. Na naweza nikachemsha maji nikaweka kwenye chupa akalala kwenye chupa yeye bila kujua.
Na asubuhi alisema nisiwe namuosha mtoto asubuhi kwa sababu kuna baridi. Kwa hiyo nitategeshea jua limetoka na huyu anawahi kuamka saa 11 tu yuko macho. Kwa hiyo muda huo yani siwezi kwa muda huo usiku anaamka, kwa hiyo naweza nikajikuta na usingizi kweli na nimechoka kwa sababu ya kumbembeleza huyu usiku alale. Kwa hiyo yani asubuhi tu akiamka ndo atakuwa yupo macho. Kwa hiyo na mimi ndo nitapata upenyo tu wa usingizi. Kwa hiyo naweza nikapitiwa sometime, napitiwaga na usingizi ila ndo hivyo. Lakini usema kweli kwa kazi nafanya vizuri tu. Ila sijui anaweza kaona labda niko mzito, mimi siwezi kujiona maana binadamu wote tunachofanya mimi naweza nikaona niko sawa, binadamu wenzangu akaona nakosea.
Sasa kama umechoka, si unaambia tu maana nimechoka, nitafanya muda fulani, kwa sababu unakuwaga umekaa na ufanye mpaka anaamua kufanya mwenyewe.
Kiupande kama leo tu, yani nitolee leo. Leo ndo imetokea hivyo.
Kwa nini sasa umemfanyia hivyo? Si unamdharau?
Hapana.
Kwa hiyo umeamua tu kumletea kiburi basi.
Tulikuwa tumepika mboga ilikuwepo na nilivyoona mtoto kalala, nimemaliza kufua nguo zake nikaanika, na watoto wengine wameenda kucheza, hamna mtu nyumbani, nabakigi mimi na mwanangu. Na yeye mwenyewe alikuwa ametoka yuko kule barabarani. Nikasema muda huu ngoja nijipumzishe na mimi kidogo. Nilipolala ndo nikapitiwa, ndo kuja kushtuka muda huu ndo ananiita, ndo nasikia yuko anapika ugali.
Sasa kitu kimoja ambacho mimi nakiona, sawa? Wewe bibi yako si yupo?
Yupo ndio.
Watu wamenishauri uende nyumbani. Kwa sababu hapa hakuna unachokifanya sasa hivi. Na paka uje usimame mtoto wako akae sawa, sio leo hii. Huyu mtoto ana muda mrefu wa kutulia na mama yake. Ni bora tukupe hela, sawa, uende nyumbani. Ukishaenda nyumbani katulie, umlee mtoto wako, akishakaa sawa rudi mjini. Kwa sababu sio lazima ubaki Dar es Salaam wakati una pa kuishi, na hapa ambapo unaishi unaanza kuletea tu dharau na nini. Hichi kitu kinamkwaza huyu mama. Wewe ni bora ungekuwa unamsikiliza tu kama unajua kwamba uko kwa watu unasaidiwa, kwa sababu namna ambavyo mimi nimemuelewa anakufundisha mwanamke wanaume. Sijui unanielewa? Anataka uwe ngangari. Ila wewe unavyotaka unataka kwa sababu tu una mtoto basi mtu akuchia hapa ana mtoto wetu mwache analea kama vile ndo wa kwanza kuzaa. Ndivyo ambavyo unamtengenezea mazingira. Na ndio maana anajitoleaga mifano kwake, anasema kwamba mimi nina watoto sijai kulelewa. Tena wakati huo yeye anajifungua kwa operation ambaye kidonda kinakuwa kipo, ambapo ataambiwa asifanye kazi ngumu, ataambiwa asiiname iname sana na nini, kwa sababu anaweza kusababisha operation ikafunguka, lakini anajikuta anafanya, na bado wakati huo mtoto huyo analea, bado na wengine wanatakiwa wameenda shuleni wamerudi wakute chakula kimekaa sawa, na bado usafi wa nyumba na masuala yote, na bado kazi zake binafsi, na akiwa yuko peke yake hajasaidiwa kulea na mtu. Kwa hiyo toka siku ya kwanza nimemaki kwamba anataka uwe ngangari, ila we hautaki kuwa ngangari. Lakini kitu cha pili ambacho nakiona nakifanya, unafanya makosa kuwasiliana na upande wa pili wa baba wa huyu baba, kwamba unawasikiliza. Inaonekana kama vile sisi tulivyokuja kwako hujafurikwa navo. Kwa nini unamfanyia hivyo, unawasiliana nao mara wao watu wameniambia sijui ni nini, inakuwaje?
Ilikuwa hivi siku hiyo, siku mliokuja nyie, kesho yake asubuhi kuna rafiki yake ambaye yani ni Bennett sana, alinitumia SMS.
Rafiki yake na mume wako.
Ehe, alivyonitumia SMS akaniambiaje, oya wewe umezingua. Nikamwambia kuhusu nini? Akasema hicho ulichokifanya. Nikasema ndio, mlitaka nifanyeje kwa sababu na mwanangu mnataka nifanyeje kwa sababu nihangaiki, yani nimhangaikie mtu yani nisihangaike na mtu ambaye anisaidii. Akasema mimi yani kwa kukushauri tu rafiki yangu, kwa kukushauri kama rafiki yangu, nitoke tu upande wa rafiki yangu huyu nakuja kiupande wako kama wewe, nakushauri tu kama rafiki yangu. Ulichokifanya kwangu mimi naona ni sahihi, kwa sababu huyu hakusaidii lolote na hana msimamo wowote na hana mwendeleo wowote. Kwa hiyo ulichokifanya wewe unaangalia wewe na mtoto wako. Nikamwambia basi, akawa akasema hivi, sasa hivi unachokifanya kuwa na akili, tafuta hata kazi, hata ushone viatu, imradi umlinde mwanao.
Sasa dada nakufundisha ungangari, wewe msikilizi. Sasa kama hivi tu nyumbani unakuwa mzembe mzembe, hizo kazi unazotaka kuzifanya utaziweza wewe? Sababu hata siku hii tumeongea ukasema unajua bado nalea na nini, wenzako kwambia kwamba una uwezo wa kufanya kazi hiyo huku unalea. Si ndio? Kwa sababu mtoto akubani ni kitu kwamba labda utashindwa, vitu vingine vinaendelea. Umeona? Masuala kwenda kufanya kazi ili utengeneze hela ya kula sio wewe, anahangaika mama yako hapa. Masuala ya nyumba sijui nini kimeenda kimerudi kipi, maji hakuna, masuala gani hakuna, sio wewe. Kila kitu wewe ni kuangalia tu mtoto wako umemfulia nguo zake, mtoto wako amelala saa hizi unafanya shughuli zako, ni hivyo, yani ishi kama mtoto wa nyumbani. Sasa mpaka hata huyu mama anafikia hatua sasa anaanza kukata tamaa, anaona mbona anamsaidia, alafu mwisho wa siku sababu unavyokuwa kwa upande ule kule kwa jamaa yako, alafu unapokea kule unaleta huku, afu ya huku tena labda anaenda kule. Mwisho wa siku utamtengenezea uhasama, atachukiwa. Je, kama washikaji wana hasira wale, sio unaweza hata wakaja wakamfanyia jambo lolote baya, na wanajua ni mwanamke ambaye anaishi peke yake hapa.
Uone kama unatengeneza kitu ambacho sio kizuri, yeye kakuchukua akusaidie, hakutaka migogoro wala zile conflict zozote. Yeye lengo lake ilikuwa anataka ukishajifungua ukae sawa, basi uangalie cha kufanya. Unanielewa? Lakini pia kitu kinginewe, jifunze kushukuru kwa kidogo unachopewa. Ulikuwa unalala mitaani, ulikuwa hauna pa kusaidiwa, au ambao unaongea nao sasa hivi unaona mali ilikuwa hawakupi msaada wa aina yoyote. Yaani huyu hapa ni kama mama yako. Ulishasema hauna mama wewe, haujui alipo. Kakusaidia maisha ambayo wewe haujawahi kuyaishi. Amegaramika, ameamka usiku, ameshindwa kulala, kaenda kupeleka hospitalini ujifungue salama. Wewe ulikuwa hauna ratiba hiyo. Ulikuwa unakaa kwenye mabanda tu. Ulikuwa hauna pa kuegemea. Saizi imagine saizi una mtoto. Jiulize kama isingekuwa wewe ungejifungulia wapi?
Kiukweli sijui ninge.
Isingekuwa kama kiuchila tena unajifungua unamfunika mtoto na marambo hapo. Kwa sababu sasa hivi ungekuwa hani haijulikani uko wapi, unaendeleaje, nini kinatakiwa kifanyike. Unanielewa? Unamkosea sana unapoenda kinyume na yeye. It's better kama umechoka, ndio maana nakwambia kibinadamu. Kama unahisi amekukosea au wewe yani amekwambia labda kwa ukali, ameshakwambia kwa ukali?
Hapana.
Ameshakukemea bwana, fanya kazi, mimi sitaki ujinga ujinga hapa kwangu. Si anakwambiaga tu bwana, kwanza kuna kazi kubwa zipi hapa za kufanya mpaka ushindwe kufanya?
Hamna kazi.
Sasa nini sasa hapa? Au ushakwambia udeki nyumba nzima hadi juu kwenye paa?
Hamna.
Sasa kwa nini sasa? Si unafanya tu, mtoto wako amelala, unafanya hivi hivi. Sometimes sio lazima pako uongozi. Unajua kuna kale kahali mwenzako amekuchukua moja kwa moja kwenye ukubwa uliokuwa nao. Yaani hataki kukutumatuma. Unajua mimi mwenyewe binafsi yangu siwezi kulazimisha fanya hichi fanya hichi, sina nature hiyo ya kukutumatuma. Yaani hata kama tunakaa mimi na wewe jiongeze mwenyewe tu bana, hapa pachafu ngoja nideki. Sasa hivi muda umeenda, ngoja kanunue mboga. Dada unaona je tufanye hivi? Mnashirikiana, mpo watu wawili tu, mnashindwaje? Mbona rahisi tu? Sasa hatua ya mwisho ambayo tumeiona hapa, tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kujua haya yanayoendelea, lakini baada ya hapo tumeshalipeleka kwa watu. Asilimia kubwa ya watu wanataka urudi nyumbani ukapumzike kwanza. Ukishamaliza sasa na mwanao akishakuwa kuwa ndio utaamua uje naye, uje uanze maisha ukiwa umejipanga, ama umwache nyumbani kwa bibi yako, kwa sababu najua wanawake wengi wa vijijini waga na tabia hiyo. Anakuja kupata hapa mimba, anaenda nyumbani na kama mwaka mmoja miezi 6, anamwacha mtoto, anatembea zake, si ndio hivyo? Ndivyo nature iko hivyo. Uende ukamwache mtoto wako urudi mjini kupambana na maisha, utafute linginewe, au uamue unafanyaje. Kwa hiyo wazo ambalo tumelipata ni kwamba it's better tukusupport hela uende nyumbani ukatulie. Kama kutakuwa kuna kitu unataka kufanya ukiwa na bibi, wakati huo bibi anamshikilia mjukuu, wewe unachoma mandazi pale au unauza mkaa pale au unafanya chochote. Sawa?
Sawa.
Upo tayari kurudi nyumbani?
Kiupande wangu nilikuwa siko tayari.
Kwa nini haupo tayari? Unakaa unafanyaje hapa wakati hauna unachokifanya wala hauna unachokitarajia, bado unalea na unasema kwamba mtoto bado mdogo, haupo tayari, unafanyaje? Hautaki kukaa mbali na bibi.
Hapana.
Kwa nini sasa unang'ang'ania kukaa?
Mtu ambaye anifanyie chochote kwa mtoto wangu mimi wa kazi gani?
Sasa unakaa unafanyaje? Unasubiri nini?
Kuna shughuli naweza nikafanya.
Shughuli gani kwa mfano?
Kazi yoyote ile naweza nikafanya tu. Sio hata kama kushona, lakini kazi zozote naweza nikafanya.
Kwa mfano sasa ukiwa na mtoto huyu kazi gani utaifanya mamangu? Unajua kuna bado mtoto anataka umlee, umnyonyeshe, sijui umhudumie, sijui amejisaidia, umsafishe, sijui umfulie nguo zake na kila kitu, kazi gani utaifanya kipindi hichi cha hii miezi?
Yaani tuseme kwa mwezi huu mmoja, kwa huu mwezi naweza nikakaa sawa nikamlea mwanangu. Lakini ikishafikisha miezi hiyo ya baadaye naweza nikafanya kazi yoyote.
Wakati huo umekaa unafanyaje afu anakuhudumia nani?
Kwa kazi naweza ninazokuwa nafanya naweza nikapata hela nikala hivyo.
Mbona ukuweza sasa kipindi hicho wakati unajauzito?
Kuna kazi nilizokuwa nafanya kipindi bado mimba ndogo.
Sasa ikawaje ukaacha?
Kushona, cherehani, napata hela naweka hivyo.
Sasa kitu ambacho mimi nakiona sasa, eti dada wewe unaamua vipi? Si bora arudi nyumbani? Kwa maoni yako.
Kwa upande wangu yeye, kwa upande wangu mimi kurudi nyumbani naona bado nitakuwa sijamsaidia. Issue ni kwamba ajirekebishe, aangalie anataka kufanya nini, maisha yaende. Asi
Sasa watu wengi wanadai, unajua hata watu wengi mimi wananicheki pia, walikuwa wanasema kwamba kuna vitu viwili. Kama anaweza akawa anafanya kitu afanye, lakini watu wengi wanaona kama bado yuko karibu na yule mtu wake. Kwa hiyo wakati wote atafocus kwake, si ndio?
hilo swala kiukweli. Na that's why nilimwambia, nilikaa naye kama mwanangu, kama rafiki. Nikamwambia na awe na hofu ya Mungu. Sio kwamba watu tunapenda hivi anavyovipitia. Ni changamoto kama changamoto zingine. Ila anachotakiwa kusikiliza wale wengi wanaomshauri.
Kama yeye atakapoamua kuendelea kumkumbatia, inabidi tufike wakati tumweke pembeni, tumwangalie. Aendelee kumfuata huyu anayemwona ni msaada kwake. Kwa sababu kama unafanya kitu kutoka una mimba mpaka umejifungua, mtu hajaguswa, mpaka leo unamkumbatia wa nini?
Inakuwa ngumu.
Inawezekana labda kuna manufaa anapata, sisi hatujui.
Sasa jiulize, wakati huu katoka kujifungua hapa hata mwezi hujamaliza, si ndio?
Ndio.
Huo mwezi hujamaliza ndo haya yanaendelea. Sasa imagine mtoto anavyozidi kukua na mzoea, anajua huyu tekniki yake ni hapa, anapitia hapa. Wewe unadhani itakuwa?
Ndio maana nasema yeye mwenyewe kwa kinywa chake aongee. Maana hapa unapoongea unaongea na watu, sio mimi peke yangu, unaongea na watu wanaokuangalia na wanaokufuatilia. Sasa yeye mwenyewe ndo anajua.
Mimi nimeangalia mbele kivipi mpaka tukaamua kukaa, tulikaa kwenye crew ambayo tukawa tumewaza tuseme kwamba hapa kuwepo mjini sio sababu. Kama ana ndugu zake nyumbani kwao papo, kwa nini asiende tu akatulie kule amlee mwanae? Hakuna sababu ya kung'ang'ania mjini, hali ya kuwa leo yuko huku, kesho yuko huku, kesho kutwa yuko huku, kwa sababu sasa hivi ametoka kujifungua, hata ile kusema kwamba bana, yani bado yuko kwenye ana kumbukumbu za mateso na maumivu aliyokuwa ameyapata leba wakati wa kujifungua mtoto wake, lakini ameshaanza kuonyesha kutokukuheshimu, si ndio? Sasa jiulize, amekaa miezi mitatu minne, ama mtoto wake amefikia kama huyu wa kwako sasa hivi hapa, kuna heshima itakuwepo? Kama tukatoka juzi leba na hajamaliza mwezi tayari kashaanza hizi misunderstanding. Je, amepata mtoto amekuwa amefikia kama wa kwako, unadhani nini kitakachoendelea? Lakini pia sawa, wewe unasema kwamba ukiwa akiondoka akienda nyumbani utakuwa kama hujamsaidia. Mimi nasema no, kwa sababu ulimkuta yuko mtaani, ukaishi naye paka toka mwezi wa 7 paka ujauzito wake umetimia kwenda kujifungua, umemgharamia leba, amerudi nyumbani mpaka sasa hivi yupo hapa na anaendelea kuishi na anapata huduma zote. Lakini pia haijatosha hapo, umetutafuta sisi tumeleta tulichokileta cha kwanza, na leo tumekuja kuleta kinginewe. Maana yake tayari wewe ni sehemu ya msaada wake, kwa sababu tukirudi nyuma, mimi siwezi sijaja hapa bila wewe. Wewe ndio umenipa taarifa kamili ya huyu na mimi nikaja hapa na hili, kwa sababu sisi unajua si kila siku tunakutana na mazongo mengi tofauti tofauti, si ndio? Na hususan tunaletewa na mabinti wa rika kama hili hapa, si ndio? Tulikaa tukawaza tukaona kwamba kuwepo mjini huku huyu hakuna sababu. Yani hakuna kitu hata kimoja kinachotulazimisha sisi tumlazimishe abakie hapa mjini. Kwao papo, nyumbani kwao, unajua nyumbani pana amani zaidi kuliko hata ukikaa kwa mtu. Ndio maana mimi nikasema kwamba kwa sababu amekosea, amefail, si ndio? Ni borea tumpatie hela, sawa, ambaye anajua kwamba hii ni nauli yangu hadi Bukoba, hii hapa mimi nitaanzia vitu vyangu baadhi ya pale nyumbani. Alafu akienda kule akajipange. Ajua hapa mtoto wangu ataishije, atapambania wapi njia, atapitia wapi. Mtoto akishakomaa sasa ana uwezo wa kurudi. Akisharudi huko anajua kwamba mimi nakuja kuanza na kaa katika msimamo mzuri. Unanielewa? Hicho ndicho ambacho tulikaa watu wengi tukaongea. Oh, otherwise kwa sababu umesema kwamba bado unaona kama utakuwa hujamsaidia, issue ni kwamba sasa hivi anaweza akasema mimi sijafanya. Umemsikia hapa amekupinga kauli zako zote. Wewe ulichokisema yeye kakioppose 100%, umemsikia mbele yako kwamba hajui labda kuna kinginewe, kwa sababu ye kila kitu anafanya na kazi anafanya. Aliyakuwa unaniambia kwamba afanyi kazi, anaweza kukaa siku nzima asifanye chochote, unaweza kumwagiza na asitaki kufanya. Mpaka unaamua kufanya tu mwenyewe, si ndio? Lakini pia umesema kwamba ana nature ya kiburi, anadharau, ana kisirani. Sasa ushakuona wapi mtu wa kisirani anaishi na mtu ambaye ni mpole? Ni vigumu, si ndio? Hakuna kitu kibaya kama kuishi na mtu mwenye kisirani. Sasa kabla hajakuzoea wewe sana, hajaja kukutengenezea hata menginewe, si ndio? Ni borea arudi nyumbani akamlee mtoto wake, kwa sababu nyumbani kwao kupo, bibi yake yupo na tunampa na kianzio. Akienda kule akatulia, baada ya hapo akishajitengeneza akaona sasa, mi kumbe nilikuwa natakiwa nimshukuru sana yule. Akiona anataka kuja, basi akija sitakuja kujua tunamsupport vipi. Lakini sio aanze kwa kusumbua sasa hivi, aanze kujibu ovyo. Lakini pia hakuna sababu ya kuendelea kuwepo mjini. Afadhali ingekuwa hana ndugu, afadhali ingekuwa hana kwao, lakini kwao anapo. Sasa kwa nini asirudi nyumbani kwanza? Dar es Salaam ipo mamangu, haihami tena. Ukiondoka ukirudi naikuta nzuri sana. Ndo nakupa siri, kila siku ili jiji latengenezeka. Umeona? Kila siku ili jiji latengenezeka. Huku ulipokaa pana tofauti gani na kwenu? Tena za kuta hata kwenu pazuri. Wewe vumbi lote unalipendea nini?
Ha.
Mimi naona bora urudi nyumbani ukapumzike. Mimi nitakupa hela mtaji uende nayo nyumbani. Katulie kule na namba yangu ya simu nitakupa. Ukishakaa mtoto akakomaa, katulia pale kwa bibi na kila kitu, wewe ukitaka kurudi nipigie simu mimi. Sawa? Unanipigia simu niambia nataka nirudi, kwa sababu hapo umekaa hakuna sababu ya kukaa. Umeshasaidika sasa.
Ulikuwa unakaa mtaani, ukakosa msaada, unaishi kwa shida, unalala kwenye mabanda, kwenye mafremu, kwenye vibaraza. Niliambiwa hivyo, si ndio? Lakini mwisho wa siku leo unalala sehemu nzuri, unapunga upepo vizuri, mtoto wako anakula, kila kitu tumekupatia. Basi tukupe na hela, upate nauli pamoja na urudi nyumbani. Sawa? Upo tayari? Eh? Rudi ka relax. Mume yupo tu. Yaani ukirudi hapo unamkuta bibi ametulia tuli. Yaweza kuwa sasa hivi hapa, sawa, amekonda konda na mawazo, si ndio? Kwa sababu anakuonaona alafu anaona mtoto hivi. Wewe potea hata miezi yako mitatu minne au mitano. Mtoto wako hata akifikisha miezi 6 kamekomaa kubwa wako, hata ukilala kwenye chochoro na anaacha. Huyu hapa sasa hivi labda dada akasema bana mimi sikutaki kwangu. Nimekuchoka tabia zako. Haya, usiku unampeleka huyo mtoto, unampeleka wapi? Si utakuwa unamtesa? Utamtesa kwa sababu bana watu wakati mwingine pia watu wanachoka kutokana na matukio yenu. Yaani mtu unamsaidia, si ndio? Lakini hapo ndo anakuwa mbaya wako. Yaani ndio unamuona leo nisaidia sasa mimi, hapana. Yaani ukisaidiwa jifunze kusaidika, sawa eh? Usimletee mtu dharau unayekaa kwake, usimletee dharau. Kama unaona, ndio maana nimekuuliza kwamba je, kuna kitu kibaya kashakufanyia? Ndio maana sijabezi upande wake kwamba kama hakuna basi hauna sababu ya kumdharau. Na wewe umesema kwamba hajawahi kufanyia vibaya, ameshawahi kufoka, hajawahi kufoka, kwa hiyo kuwa naye. Si ndio? Msikilize. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikwambie ni kwamba safiri, ruka nyumbani. Kwa ulikuja kutafuta hela huku mamangu, kuja kutafuta mapenzi wala kuja kuhangaika na wanaume wala watoto. Si ndio? Si ulikuja kutafuta hela? Eh? Si ndio?
Na maisha pia ndio.
Sasa hela si ndio maisha au kuna maisha bila hela?
Patricia.
Eh?
Ndio.
Hela si ndio maisha? Eh, wewe relax, afu cheka tu. Achana na watu wanaosema kwamba ukicheka unaonekana hauna shida. Yale ni maisha tu. Sasa namkabidhi dada yako 300,000. Sawa? Hizo 300,000 ukishajiandaa unataka usafiri, anakupatia, unaruka home. Sawa? Umenisikia? Haya, washukuru waliotoa.
Asanteni kwa msaada wenu. Mungu awabariki.
Basi.
Awabariki, aongezee na nyingine pia.
Okay. Dada, wewe kwa upande wako nadhani utakuwa umelipitisha. Au unampenda penda?
Yeye mwenyewe. Kiukweli namuonea huruma. Namuonea
Nimeona unamuonea huruma kurudi, lakini kumbuka kwamba wewe umemzoea ndio maana, si ndio?
ni kweli. Licha ya kumzoea pia peleke mtoto kale. Yaani natamani kwa sababu unajua na binti wa level yake, rika alilozaliwa yeye ndo binti yangu mkubwa ambaye saizi anaingia form 6 mwezi wa 7. Kwa hiyo ninafikiria yani azifu kama angekuwa ni wa kwangu anapitia haya.
Lakini kule nyumbani kwao, uko kule akienda anapotea.
Hapana.
Sasa nyumbani ushakuwa mtu ateseka.
Sijabisha, kiukweli sijabisha. Ila kwa sababu yeye anasema atakuwa na uangalizi, sijui kwa sababu karidhia, mimi niko. Yeye akiridhia kwa moyo mmoja na mimi nimeridhia kwa moyo mmoja. Sina pingamizi.
Yeye hajaridhia, ila tu mimi nimempa maelezo ya sababu za yeye zinazomlazimu yeye arudi, kwa sababu hapa sasa hivi hakuna anachokifanya. Si ndio? Sasa hivi hakuna anachokifanya. Basi ingekuwa labda tena nakusikiliza wewe mnaenda sawa. Wewe mwenyewe umeshaanza kuleta malalamiko kwamba anazingua. Umeona? Hivyo pia ni vitu ambavyo sisi
Changamoto kiukweli, mimi nasema ukweli. Duniani bwana ni maisha ambayo yako na changanyikeni, tunaitaga changanyikeni. Ila yani anapashwa ajitambue kwanza.
ndio hivyo.
Ajitambue. Yaani kwa upande wangu mimi na Mungu ananiona nimefanya ile nafasi yangu kama mama. Kwa hiyo yeye palikobaki ni pa kwake, atapamaliziaje?
Sasa hicho ambacho wewe unaposema kwamba ni kwa kwake, wewe hapo mwenzako kwenye akili yake, hiyo ni ya kwako wewe. Wewe ndio useti.
Atakuwa ananionea hata
Miaka 19 ni mdogo, wakati mwingine pia mimi simlaumu sana. That's why nikaona kwamba ili aweze kusettle na mambo yake yakae sawa, it's better angeenda kwanza nyumbani akatulia. Akishatulia akirudi anarudi kwenye akili nyinginewe na mipango minginewe, na anakuwa ashazoea mtoto wake kwamba huyu nimfanyie hivi nimfanyie hivi, si ndio? Kwa sababu uzuri kila kitu kipo sawa, si ndio? Kwa hiyo arudi tu kwamba nyumbani sikupo, aende pale akatulie kule na marafiki zake aliokuwa naye na mashoga zake, ndio atakuwa uko free, kwa sababu huku kwanza hata marafiki anasema wako kwenye cherehani au kwenye cherehani amewakutakuta mjini tu huku, hata hawajazoeana, na ndio maana alikuwa anateseka mtaani, hakupata msaada wa aina yoyote, si ndio? Kwa hiyo bora aende nyumbani akawakuta wale ambao wamesoma naye chekechea mpaka darasa la 7, kuna wale ambao wameendelea, kuna wale ambao walikuwa na wajua walimwachaga madarasa, atapata connection, atapata cha kufanya. Kwanza nafsi pia itachangamka kwamba nimerudi nyumbani, si ndio? Hicho ndicho ambacho kipo. So nimkabidhi dada yako hela nikupe wewe, sio tena niondoke uje uanze kumzingua.
Kabisa. Hapana. Cha kwanza mimi sio mkorofi.
Kweli?
Ndio.
Ila kisirani tu.
Ah.
Sikaniambia.
Mimi sina kisirani basi.
Kiburi.
Sina jeuri.
Sema ukiamua kukaza unakaza.
Sema tu kama hujanisoma vizuri unaweza ukasema na jeuri, lakini sina jeuri.
Sasa ndio hivyo wanasemaga nyani haoni kundule.
Ndio.
Sasa labda wewe unacho afu ukijua.
Watu wengi niliokaa nao sinaga jeuri.
Wewe mcheshi, mimi ndo nimekugundua, afu wewe kwa tutabasamu basi hapo, acha namnunia nani sasa. Hii hapa hela. Dada nikubali nikabidhi. Hiyo ni shilingi 300,000. Sawa.
Sawa.
300,000 hiyo ndo ambayo nimeipata, na nilikuwa nimpe karibia 500,000, lakini changamoto zimekuja ni kwamba yule mama tumemsafirisha sasa hivi, nimetoa 700,000 nzima. Si ndio? Nilikuwa nataka nimpe 500,000 kwa 500,000 ili awe sawa, lakini tumeona tumsafirishe yule kwa sababu ana mazingira magumu sana, mtoto wake, kila kitu kipo tumekiweka. Kwa hiyo wewe hapo sasa ndo utaamua asafiri, si ndio? Akatulie nyumbani, au mkiseto sasa mkaamua kuweka magunia yenu 6 mwanze kupiga business hapa ni nyinyi wenyewe. Mimi kwa upande wangu, ushauri wangu na lile wazo ambalo nilopewa ni kwamba ikiwezekana aruke nyumbani akatulie. Kwa hiyo nyinyi ndio mtakaa wawili sasa mtaamuana, si ndio? Kwamba kutokana na ninavyomuona mimi namudu, ngoja tu abakie hapa hapa. Au kutokana na ninavyoona kwamba mimi kweli lile wazo nilopewa zuri, ngoja aruke nyumbani. Kwa hiyo mtakaa mtajiuliza, alafu mtaamua, mtanipigia simu, sawa?
Sawa.
Haya bwana, mimi niseme tu kitu kimoja kwamba sasa hivi sisi tunaishia hapa. Kila kitu nimeshamwachia dada, nimempa 300,000 hapa. Kwa hiyo hiyo 300,000 nimempa kwa ajili tu ya kujua namna gani anaweza akamsupport huyu, mambo mengine yaendelee. Ingawa umesikia hizi za hapa na pale kuhusiana na tabia na nini, mimi najua ni utoto, ni utoto tu, lakini mwisho wa siku jinsi ambavyo majukumu yanaongezeka na baadhi ya utoto utapotea, maisha mengine yataendelea. Hatukuona sababu ya yeye kuendelea kuwepo hapa kwa sababu hana sababu za kuwepo. Hakuwa tuna sababu za kuwepo. Kwa nini ateseke wakati nyumbani kupo? Kwa nini ahangaike kati na bibi na ndugu zake ambao wako pale kwa upande wa bibi yake? Ni bora tu angeenda akatulie kule. Hilo ndio wazo ambalo tulikuwa tumekaa watu wengi tukawa tumeshauriana tufanye hivyo. Kwa hiyo wewe kwa upande wako unaona kipi sahihi? Je, abakie hapa pa? Dada mwenyewe sometimes anasema kwamba anazingua au vipi vifanyike? Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Instagram tunatumia Maximum TV Online, kat follow pale, kuna vitu vingi viko kwa ajili yenu. Mimi natumia official Zahir TZ, Fabian Kisaka behind the camera, natumia Fabian Kisaka Instagram, niko na Jose Msafi anatumia jina la John Kana kwenye Instagram account yake. Till next time.